Uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na wameshafika hapa, na kama unavyotazama hili ni gari la klabu Yanga African wakiwa wachezaji ndio wanashuka hao baada ya kufika hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere wakielekea kule nchini Tunisia, na inavyosemekana na kwa maelezo ya afisa habari wa klabu Yanga African Ali Shaban Kamwe amesema kwamba Yanga baada ya kutoka hapa wataelekea mpaka Dubai. Baada ya kutoka hapo Dubai ndio wataenda huko nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama unavyotazama hapo, hao ni baadhi ya benchi la ufundi wakiwa wameshashuka katika gari hili la klabu ya Yanga African wakiwa sasa wanaelekea kwenda. Huyo ni meneja wa klabu ya Yanga African wakiwa anatoka hapo katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni kocha wa magolikipa akiwa naye pia anashuka. Huyo ni mpiga picha, huyo ni Jesus Moloko akiwa anashuka katika gari hilo. Huyo ni kocha msaidizi Cedric Kaze akiwa anashuka katika gari hili na katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya wachezaji bado wapo ndani, na kama unavyotazama huyo ni Jesus Moloko akiwa na begi lake akiwa anaenda sasa kwenda uwanja wa ndege, na kuna baadhi wengine wachezaji wakiwa bado wanaendelea kushuka. Tukiwa bado tunasubiri hapa wachezaji kushuka ndani ya basi hili la klabu ya Yanga African kuelekea kule nchini Dubai, na baada ya kutoka Dubai sasa wanaelekea nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ufahamu wa kwamba wanaenda kucheza na US Monastir katika mchezo wao ya duru ya kwanza. Mchezo utachezwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Bado tukiendelea kuweka kambi hapa katika uwanja mkuu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja wa ndege tukiwa tunasubiria hapa. Huyo ni kocha Cedric Kaze akiwa na yeye amejishika na mabegi yake, na huyo ni kocha fitness wa klabu ya Yanga Africa, na huyo ni kocha Cedric Kaze akiwa anaelekea sasa ndani kwenye uwanja wa ndege. Huyu ni mwandaji wa vifaa vya klabu ya Yanga African akiwa sasa hapa wanashuka. Bado tukiendelea kusubiri hapa kile kinachoendelea hapa kwamba wanajiandaa kuondoka hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyo anayeshuka hivi sasa ni mchezaji gani? Bado sijamtazama vizuri, sijamtazama vizuri bado akiwa anatoka hapa tukiendelea kusubiri hapa. Huyo ni golikipa Djigui Diarra akiwa anashuka katika gari hili akiwa naye anachukua begi lake, na huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa naye pia anashuka ndani ya hilo gari. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, na huyo ni Tuisila Kisinda naye pia akiwa anashuka hapo. Huyo ni Fiston Kalala Mayele wakiwa ndo wanashuka hapo. Unapomtazama huyo akiwa kwa hiyo anashuka, na bado tukiwa tunaangalia huyu kule ni Dr. Aucho akiwa naye pia ameshuka. Huyu ni Kennedy Musonda akiwa naye pia yupo hapa akiwa amevaa earphone zake na mawani makubwa kweli kweli. Kennedy Musonda akiwa naye anajongea kuelekea katika, na huyo ni Dr. Aucho Khalid Aucho. Kwa mbali namuona afisa habari yule kule kabisa Ali Shaban Kamwe akiwa na begi lake naye pia akiwa ana nini. Haya, turudi huku kwenye gari sasa. Huyu namuona Mzize kwa mbali namuona Ambundo, namuona huyo ni Boloa, namuona na nani hapo, huyo ni Nondo Bakari Mwamnyeto ama nani? No, huyo ni Bryson, kitu kama hicho bila kukosea. Namuona Yannick Bangala, Litomba huyo naye pia akiwa anashuka ndani ya gari hilo. Huyo ni Mzize akiwa naye ameshika begi lake la pinki akiwa anaelekea katika uwanja wa ndege. Huyo ni Yannick Bangala akiwa naye pia ameshika begi lake akielekea katika vyumba vya kujiandaa kwenda kupanda ndege. Huyo ni Musa Halid Farid Musa akiwa sambamba na Salum Abubakar Shoboy wakiwa wanasogea hapa. Ukiachana hapo, hawa jamaa bwana wana ukaribu mno. Salum Abubakar Shoboy pamoja na Farid Musa. Huyo ni Joyce Lomalisa pamoja na Captain Nondo Bakari Mwamnyeto wakiwa wapo sambamba kabisa wakielekea katika vyumba hivyo kuelekea ndani sasa. Haya, huyu ni nani anashuka mwingine? Namuona kule kwa mbali Gift Mauya, Zawadi Mauya, huyo ni Twalibu Msheli, na kwa mbali pale namuona Shabani Juma sambamba na Twalibu Msheli, namuona Gift Mauya, Zawadi Mauya, namuona nani huyo kidogo jina limenitoka hapa, golikipa ambaye aliyetoka Singida Metacha Mnata akiwa naye pia ameshuka. Namuona Dickson Job huyo hapo akiwa ameshika begi lake, Dickson Job akiwa anaelekea. Huyu ndiye aliyewaangamiza Namungo hao goli lake la free header, na mpaka hii leo goli limezua mtafaruku kweli kweli. Dickson Job huyo akiwa anaongea na nane, huyu ni rafiki yake besti wa Dickson Job Shomari huyo akiwa na yeye iko sambamba kabisa akiwa anaondoka. Tupo hapa na huyu ni nani? Kwa haraka haraka naona ametupa mgongo kidogo, ngoja tumtazame vizuri. Huyo ni nani akiwa anasalimiana na baadhi ya wapokea mizigo hapa. Huyu ni Bank Mudathiri haya, huyu Mudathiri ya haya akiwa amesambamba kabisa hapa ni Mudathiri ya haya huyu hapa akiwa sasa anaondoka hapa. Haya, hao ni gari.